Tumerudi tena, kama ndio kwanza umeungana pamoja na sisi, hujachelewa sana kwa sababu ndio kwanza tupo kwenye Sini Moto ama Hot Scene. Na kama kawaida jinsi ambavyo tumetambulisha geni wetu siku hii ya leo, tuko na mama yake na yule Pam ama Pamela ama Nyabange, Nyabange la Kiruga, lakini na Mtu Mbadi, karibuni sana.
Nyabange.
Asante.
Asante sana.
Tumefurahi sana kwa pamoja na nyinyi.
Na sisi pia.
Sisi tumefurahi.
Yeah.
Mtu Mbadi, mbona umekuwa mpole hivyo?
Now.
Kwa sababu uko na mama hapa.
Ubadi wangu huwaga mara nyingi naenda kama mpole, kumbe nawaumiza.
Kumbe Mtu Mbadi kweli.
Yeah.
Hatari. Karibu sana.
Asante sana.
Mama Nyabange, karibu sana.
Asante.
Pam ana akisikia tunamuita Mama Nyabange, sijui atajisikia vibaya.
Atakasirika.
Akasiriki, upande mwingine anafurahia.
Anafurahia nini?
Yule ni Nyabange.
Je, maana yake ni nini Nyabange?
Nyabange ni jina la nyumbani.
Ndio maana yake ni nini?
Amna.
Eti jina la nyumbani. Ndio maana yake nini?
Nimeshaingia tena kule.
Huko huko ndo tunapataka sisi.
Nyabange bwana ni jina lililotolewa na baba yake. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sijui maana yake ni nini, lakini ni majina.
Hujui maana yake. Majina yenu ya kikoo. Nyabange mtu wa wapi?
Nyabange Mbeya huko.
Ah, Wanyakyusa eh.
Kwa hiyo Pamela ni ndugu zake wakina Bunji.
Karibuni sana. Pamela ndugu zake kina nani?
Wakina Bunji.
Bunji.
Sio kwa wa Mbeya wale.
Ndio. Kule nini kijiji cha Kawetele.
Kawetere.
Yeah.
Sawa, karibu Mama Nyabange.
Asante Mama Nyabange.
Nyabange. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Tunashukuru pia jamani.
Na mara ya mwisho tumemuona Bwana Kulwa alikuwa kwenye ripoti kama Ivan,
Yeah.
Yeah.
Ah, yeah, Ivan.
mtoto wa mzee wa Kuze.
Ah, kishua kule. Lakini kule.
Yeah.
I mean, hapo kanakosea Kiswahili. Kule Kulwa ulikuwa wakishua. Kula tano basi hapa.
Yeah.
Maana kabisa yani.
Alafu mimi kule nilikuwa namuita Ifwani.
Yeah.
Ifwa, mbona unakuwa unaharibia majina?
Yani mimi atinamanya mambo.
Si ndio?
Sasa kwa nini nani anaitwa nani? Ivan eh?
Ivan.
Wewe uko unamhitaje?
Ivan, yeah.
Ifwani.
Ifwan.
Ifwani.
Yeah.
Ifwani. Naita lafuzi ya Kinyakyusa Ifwani. Maiki Maiki.
Aha, wewe ni Mnyakyusa Mama Nyabange?
Hapana. Sina hata ndugu Mnyakyusa.
Kweli?
Mimi babangu Muhehe, mamangu Msafwa.
Ah.
Basi unajua kuigiza kweli kweli. Sisi umetuaminisha kabisa kwamba wewe sio tu Mnyakyusa, Mnyakyusa wa pua, yani baba na mama wote.
Yeah.
Hapana, sina ndugu Mnyakyusa, ila hakuna lugha nyepesi kama Kinyakyusa, mpaka lafuzi nyepesi kama ya Kinyakyusa.
Yeah. Okay. Okay, so basi karibu sana Mama Nyabange.
Nashukuru sana na nimefurahi.
Lakini jina lako halisi naitwa Coleta.
Mimi naitwa Coleta Lucas Mkemangwa.
Natamani tuharibu jina lake afu sijui hata tunaharibuje.
Kama yeye anavyoharibu ya wenzake.
Tulipize. Kabisa.
Lakini Festo, Steven eh?
Steven, yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa, muda huu naomba niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Fahari.
Nimekuwa na wewe kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mwaminifu na kukupa zaidi ya ulivyotaka.
Ongea unachotaka kusema Monica. Acha kusoma mashairi.
Nadhani huu ni wakati sasa wa mimi kukutana na mtoto wangu.
Monica, umesahau makubaliano yetu? Huwezi kumuona mtoto wako mpaka umenikabidhi kampuni ya Chakto.
Nilikuwa bado binti mdogo na siujui huu mji. Wewe ndo ulikuwa msaada kwangu. Ilikuwa ni lazima nikubaliane na lile sharti, lakini kama mzazi, unafikiri ni rahisi kuwa mbali na mtoto wangu mpaka leo, na huku sijui hata pacha wake wa pili yuko wapi?
Monica, mimi sina mtoto. Kwa hiyo sijui hisia za uzazi.
Sijakwambia kwamba nataka kuishi naye Kambuni. Tafadhali, angalau wote nimuone tu ana kwa ana. Please. Hata sipojua kama mimi ni mama yake sawa, lakini
Nitalifikiria ombi lako.
Gharama za ndoto, gharama za ndoto, yeah. Ndoto, fahari, yeah. Fahari, yeah. Fahari, fahari, yeah.
Yes, so hiyo ndio hot scene ya Fahari. Unajua Ana na wageni wetu wanasemaga hivi, mtoto wako ni mtoto wako. Hata
Kabisa.
Kabisa.
kama umewatupa umewa nini, kuna ile tocha unakuwa unaipata kwamba unatamani waone watoto wako. Yule alikuwa na watoto wawili.
Yeah.
Kwenye nchi za mbele, hata ukisema kwamba mimi mtoto wangu sitaki kumlea, nitamtoa ni awe adapted na watu wengine, unakuta zile record wanaziweka kwamba huyu alizaliwa na fulani na fulani na fulani, kwa sababu pande zote mbili unakuta baadaye wanajutia, mama anajutia na mtoto anakuwa anajiuliza mama yangu ni nani, baba yangu ni nani.
Yes. Yes. Kwamba kwa nini ilikuwa hivi?
Kwa hiyo unakuta wanaanza kutafutana.
Yes.
Kwa hiyo unakuta hata kama mtu amemtupa mtoto, baadaye akishajutia lazima aanze kumtafuta.
Yes.
Na wenyewe wenzetu walioendelea kidogo wanajua hilo jambo linawezekana, wanakuwa wameweka kabisa standby yale makaratasi.
Yeah. Na nyinyi tusikie upande wenu sasa hapo.
Wewe akija kumtafuta mama yake.
Kuhusu masuala ya kukaa mbali na watoto inauma sana.
Mtumbadi. Yes.
Hiyo inatusumbua hata sisi hapa Watanzania wengi sana. Mwenyewe na mtoto. Yeah. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukaa nikakaa na mtoto wangu mbali kwa sababu ya kazi, kwa kuna muda na miss.
We.
Mimi tu mwanangu najua alipo na miss.
Yes.
Vipi yule ambaye hajui kabisa mtoto wake yuko wapi?
Inakuwaje?
Inakuwaje yani? Na mimi hapo ni baba, maana nyoa mama kwa watoto zenu hamtaki masiala kabisa ya.
Ai, unaumwa na watoto. Ai, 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 ai.
Ya, namuonaga hata mamangu yani.
Ah,
Ndio hata
Kidogo tu
haiwezekani.
Monica akikumbuka tu mapacha yake, anakumbuka ile siku anajifungua.
anahangaika. Yeah.
Anakumbuka
Kabisa.
Mama Nyabange, wewe ilikuwaje kwanza? Uliwezaje kusurvive muda wote bila kumuona mwanao?
bila Nyabange.
Yaani unajua ni ugumu wa maisha.
Okay.
Ugumu wa maisha ndio ulionifanya nikae mbali na mwanangu, nikaamua nimpeleke kwa ndugu yangu.
Yeah.
Lakini cha maajabu
Kabadilika.
kabadilika.
Amekuwa pam.
Lakini kubadilika kwake kuna sababu ilimpelekea. Na sababu hizo mtakuja kuziona mbele, nisiongee sana.
Lakini wewe ndio ambaye umemfanya mpaka akabadilika.
Hapana, aliyemfanya hivyo ni mama yake mkubwa, kwa sababu mimi nilimpeleka mwanangu kielimu. Lakini mtoto na ni muda mrefu. Miaka 7. Miaka 7 mtoto ajijue, ajitambue.
Anajijua.
Inafuatana kuna sumu gani alikuwa anapewa pale.
Lakini mtoto naye ana hisia.
Ah, okay.
Yaani Nyabange atakuwa anaona kama vile umemtelekeza.
Yeah.
Hapana. Yule mtoto ni kweli aliona kama nimtelekeza, ndio maana nikasema siwezi kuongea mengi. Kuna chanzo mbele ambacho kimemfanya mpaka yule mtoto anichukie.
Tudokeze kidogo basi.
Hapana, sio kweli.
Mama Nyabange.
Mimi nataka yani watu muone utamu nyinyi wenyewe.
Unataka kuhakikisha tuendelee kuangalia.
Yaani unataka hata kutudokeza hata kidogo?
Hapana, ndamaliza utamu.
We.
Kuna kitu kilichomfanya yule mtoto mpaka anichukie. Kwa sababu hapana, sababu ni kule kule anakokaa.
Na hiko kitu we ni sababu au? Alipolelewa kwa mama mkubwa.
Ehe, kwa mama mkubwa.
Oh.
Kwa sababu kuna mtoto mwingine utampeleka kwa ndugu na bado atampenda mama yake, akienda anafurahi, akifanya nini hivyo. Lakini kuna kitu sasa mimi hicho kitu siwezi nikakisema sasa hivi, nataka watu wajionee wenyewe ndio waseme kumbe huyu mtoto ndio maana alikasirika.
Oh, okay.
Ehe.
Kuna lingine la kuongeza hapo Ana? Mimi am excited kuona hicho kitu ambacho kilimfanya Nyabange
Hapana, kwa kweli. Siwezi nikakosa hata sekunde ya vacation. Inabidi nihakikishe.
ili tujue chanzo ni nini ama vipi?
Yeah.
Alright, sawa. Na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Tufani.
Nipe hiyo karatasi uliopewa na Dani.
Madam.
Nipe hiyo karatasi. Hivyo wewe. Tema, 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 tema. Tema. Pumbavu. Nini?
Diana, hongera sana.
Asante baba mkubwa.
Hongera, majibu yako sio mabaya, mazuri. Hongera mno. Kitu gani unataka shuleni kikusaidie?
Shule.
Kitu gani cha shule unataka? Afaa vizuri.
Wow, hongera sana.
Asante mama mkubwa.
Diana, average yako ni ngapi?
Eh?
Diana Franco Mbando, average yako ni ngapi?
Avengi. Unasema eti avenji, kwani avenji hiyo ndo nini hiyo?
Na mathematics umepata ngapi? Vipi kuhusu biology? Una ngapi?
Eh, mshanichanganya, yani mshanivuruga. Mimi hamna kitu naelewa hapo. Yaani humu ndani kuna matiki matiki kibao, sio mibiology, sio kitu gani. Mimi kiukweli sielewi chochote, sielewi kitu chochote hapo. Hapo Franco alikuja nazo karatasi usiku akaniambia leo nimletea Uncle Bigi azione. Hamna kitu yoyote mimi naelewa hapo, yani sielewi.
Umesemaje wewe?
Ezra, Ezra.
Mama.
Yes, so mambo ni mengi.
Muda ni mchache.
Mtoto anaongea Kiarusha si kinini. Nyinyi mshanichanganya, mambo yashakuwa mengi, mimi sielewi biology wala sielewi didi, sijui mathematics kitu gani mnaongea.
Ile Arusha ile.
Amekuja na mpango
Tofauti. Kwanza ana jamani, wageni pia mliona pale, yani yuko yani asante baba.
Yaani kama mtu,
baba mkubwa.
Asante baba.
kama mtu.
Amebadilika ghafla.
Ghafla tu kabadilika.
Kama mtu mwingine tofauti.
Chuga ile.
Kwa mission nishafeli sasa hapo.
Bana mimi usinichanganye, mimi nilipewa hiyo fomu na sijui yule Franco.
Akaona mabiologist manini
Mimi
Manini mimi sielewi
kuna
sielewi.
chochote.
matikitiki tu.
Mimi sielewi mambo yenu mnayoongea.
Yeah.
Hatari.
Watu wanaokaga na hawa dada wa kazi wawe nao makini sana.
Kabisa.
Kwa sababu ndo wanatumika sana kufanya matukio ndani.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu hata ukiangalia Franco alijua tu kabisa lazima niwe na mtu mle ndani wa kuchezesha.
Yeah.
Yeah, kwa ndo maana akamtuma dada wa kazi. Na yule ndo anatoa siri zote za mle ndani. Kwa hiyo yani hawa dada wa kazi hao wanakuwa na vipengele sana. Yeah, sana.
Kabisa. Mama Nyabange.
Mimi kama mimi dada wa kazi simwamini katika maisha yangu. Wana mambo mengi sana. Dada wa kazi huyo huyo anaweza katoa habari zako hata kwa wale wapangaji wako au majirani, na ukaja ukaonekana mtu ambaye ni wa tofauti.
Ndio.
Yeah.
Yaani kwa ujumla mimi bora nikae na ndugu yangu kuliko dada wa kazi.
Na ndugu nao ni wabaya.
Asa.
Sasa
Kumbuka Dr.
Nakuwa nimemso
tunaelewaje kuna
Mbando anamfanyia ni ndugu yake kabisa.
Franco.
sawa, sijakataa, lakini ndugu yangu najua huyu ana kipimo gani, tofautisha na mtoto aliyelelewa na mwanamke mwenzio mwingine.
Ni ndugu yake kabisa.
Usinilazimishe mimi niwe kama wewe. Wewe umelelewa na mama mwingine na mimi nimelelewa na mama mwingine, kila mtu na tabia yake.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo najua kabisa ndugu yangu nitamnani vipi na mtoto aliyezaliwa na mtu mwingine tofauti.
Ai.
Ama vipi?
Eh?
Mbona mtu bado ongee kitu? Kuna kitu nataka kukiongea, ongea.
Yani hapa hii bwana tuseme tu haina ujanja. Kwa sababu kuna muda unaweza ukamwamini ndugu, alafu ndugu ndo akaja akawa mbaya kuliko hata mtubaki. Alafu kuna muda unaweza ukamwamini mtubaki, ukamwacha ndugu, lakini huyo mtubaki naye pia akaja kuwa mbaya, bora ungekuwa ungemsaidia nani? Ndugu yako. Kwa haya mambo bwana, tuseme tu tuishi kwa akili.
Au yote kwa yote sawa.
Ya, yote kwa yote sawa, yana mjanja. Yote tunaweza kujichanganya akakuchanganya zaidi.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Lakini ndugu unakuwa umemsoma tofauti na mwingine.
Ndio anasema.
Hai.
Ndugu unamsoma
Kuna ule msemo anasema
Lakini sio sasa yeye ndo anakujua vizuri zaidi.
kikulacho nini?
Lakini
Kiko kingoni
Kingoni mwako.
nimemtoa Iringa huko nimemleta, simjui hata tabia yake.
mwako.
Sio kweli.
Sio kweli.
Tofautisha na ndugu. Ndugu unakuwa kidogo.
Sasa kama mchawi, nani nani.
Mbona wapo unakuta asubuhi mtoto wako ameamka nywele kanyolewa. Wapo.
Inaogopesha. Inaogopesha sana kwa kweli.
Yeah.
Usitutishe sana maana wengine tuna watoto mpaka mtu unaanza kuwaza mara mbili mbili. Unaanza kuwaza Mungu wangu. Hivi sasa kumkutaga amenyolewa nywele. Hivi sasa kuta nini? Anyways, mwisho wa siku Mungu anawalinda.
Sio wote jamani, tusiwanyime watu riziki,
Sio wote.
Sio wote.
sio wote, yeah.
Sio wote.
Yaani sio kwamba wote, kila mtu na tabia yake.
Sio wote. Yeah, kabisa.
Yes, wengine wana upendo.
Sana.
Yeah, kabisa, yeah, yani dada wa kazi.
Ya kama mimi binti yangu nyumbani, super.
Mungu amjalie aendelee vizuri.
Lazima usifie kama anaenda
Umebarikiwa
Kabisa.
vizuri, lazima umsifie.
Yeah. Yeah.
Kabisa. Okay.
Na wakati mwingine mabosi wenyewe tunakuwa na maneno vile, tuna matatizo.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa. All right. So now naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Kombolela.
Sasa kwani baba yuko wapi jamani?
Mwadawa, hebu ndio unyamaze sasa. Ukae kimya usikilize, kwa sababu ndio dhumuni ya hichi kikao, ili tuweze kuwapa mrejesho juu ya baba.
Tume, sasa unalia nini? Tukae unalia nini? Mama we. Mwenzenu baba yangu, mwani baba mjarudi naye jamani, kwani baba ana nini? Baba we jamani, nitaenda wapi mimi Mwadawa Nyamiguru mie? Baba akifa mimi siwezi kupona. Nenda nikumbushe mimi mwanangu. Nenda basi kliniki. Ananikumbusha nani kliniki yangu mimi jamani, kwenda kuchukua midonge yangu mimi. Siwezi kuishi mimi kama baba yupo.
Mamkubwa, nyamaza basi, mtu sikilize kwanza.
Mlivyokuwa mnafanya gubu na hila, mmefurahi sasa.
Wewe bwana mfurahi furahi nani bwana wewe? Sio babangu mimi, babangu nampenda bwana. Nini na wewe?
Jamani.
Ah.
Hebu nyamazeni basi sasa tukae tusikilizane.
Jamani, naomba ni msaada nje. Dasu anamvamia mama. Naomba ni msaada nje.
Unasemaje Vene?
Dasu amemvamia mama huko nje. Jamani, naomba ni msaada.
Sasa hivi naona sasa kaamua kudili na wageni ambao sio rasmi. Hapo mgonjwa wazimu. Nampongeza sana.
Wewe dada Mwadawa, unaongea nini hicho? Hivi huyo siwa ikitokea amemzuru huko nje, unategemea nini kinatokea hapa ndani?
Wewe mgonjwa wa akili umeona lini anafungwa? Au wewe sheria hujui?
Jamani, mama analia huko.
Jamani, twendeni mkamtoe mgonjwa wenu akili. Atakapomzuru dadangu wala mimi nakwambia hatutaelewana humu ndani. Yaani hatuelewani kabisa.
Yaani na huko mkimfunga mikamba sio mkifanyaje? Mumuache, kuna vyumba huko ambavyo viko wazi. Mumuache huko huko, msimlete huku jamani. Jana sisi hata hatujalala jamani. Mumuache huko huko mumfungie. Tumechoka sisi tunashengesha.
Jamani, msifanye masiala. Ili swala la mzee Kikala mpaka sasa hivi hospitalini hatujui nini kinaendelea. Asije akamzuru kizuka cha watu. Atatuletea matatizo mjue.
Ehe, tena wewe mwenye shati la kijani wewe. Wewe ndio ulozua balaa jana umeenda kuinyofoa ile lazima ulikuwa na maana gani? Mbwa wewe. Wewe unajifanya mzungu sana wewe wakati umelelewa kabisa huku kwenye Uswahili. Unaenda kuinyofoa, umeona sasa shida ulioileta sasa. Haya, nenda huko kamuokoe huko. Shenzi wewe. Wewe na hiyo mama, ni sikiza nikwambie wewe. Usiende. Mama yako unajua ugonjwa wake ulivyo. Au kupendi wewe mwanangu na mimi haunipendi. Shengesha ya jana tumechoka jamani, hebu tupumzike kwanza. Na eka jana tulikuwa jana hata tujalala huko ndani.
Yaani hii nyumba hii jamani. Hii nyumba hii. Amadi, hebu nenda kamsaidie Cholo kwanza, peke yake hawezi.
Jamani mama yangu.
Yaani mama ukaba mama si uende sasa. Yaani mama. Huyo ndo si wa Kikala. Kudadadeki.
Yes, so kwanza kabisa hongera sana Mwadawa ama B Star kwa tuzo, amejishindia tuzo ya Best Female Artist, is it?
kwa mama yetu. Best Female Actress Tanzania.
Yeah, actress Tanzania, hongera sana.
Sana sana sana.
Kabisa.
Tumpigeni makofi jamani.
Na ana haki, anastahili.
Yes, yeah,
Kabisa.
Anastahili sana.
anastahili sana kwa sababu ni mwigizaji mzuri, alafu mi nampendaga tu mama kwa kweli, anafanyaga, sijajua kwa wengine, anafanyaga kwanza hata roho yako inakuwa inatulia.
Sana.
Ni mama mzuri, mwigizaji mzuri, everything. Lakini pia vile vile Ana, tuwapongeze pia Abduli tuzo yake, I mean tamthilia yake, timu nzima ya Kombolela imejishindia tuzo kwenye tuzo za ZIFF.
Timu nzima ya Kombolela.
Kwa hivyo hongereni sana kwa mara nyingine tena.
Yeah, hongereni sana sana sana, mmejishindia tuzo zenu na wametuburudisha sana.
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 Sisi yeah.
Kwa kweli yani wanastahili.
Kabisa.
Wanastahili.
Kombolela ni tamthilia bora Tanzania.
Sana sana.
Tanzania, not only Tanzania, nadhani kwa sababu najua as East Africa because Azam ina kuna zile territories tunafika Kenya, tunafika Uganda, tunafika Malawi, yani ni nyingi sana.
East Africa sijui. Uganda, Mozambiki kidogo.
Kongo.
Everywhere.
Yeah.
Kwa hivyo hongereni sana team Kombolela, lakini sio kwamba tumewasahau wengine, Tufani pia bado wapo vizuri.
Fahari ilikuwa nominated na wapate fahari kujua tu kwamba kwa tamasha kubwa la kimataifa kama ZIFF, hata tu kusema kwamba na wewe uweke kwenye hiki kinyang'anyiro, tayari wameshashinda.
Yes. Yeah. Kuwa tu nominated kinyang'anyiro kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo yani wamefanya vizuri wote, Jennifer Kiaka, Abduli, JB ama Jacob Steven, baba bora kabisa, naye ni
Yeah.
Sana.
mwandaaji mzuri sana. Kwa hivyo tuwape maua yao na hongereni sana.
Sana.
Sisi kama Watanzania bado tunategemea kupata kazi zenu nzuri na zenye ubora kiwango cha juu, ama vipi? Sasa hapo tuna
Kabisa.
Kabisa kabisa.
discuss nini hapo? Yule dada mara paka nita dada mama nani Bista ananichanganya, mara kaongea kama sijui hivi, kaongea kile, yani hivyo.
Hivi star pale katuchanganya.
Katuchanganya, kaanza kulia,
Maana kwanza kaanza kawaida, kauliza.
Kauliza kwanza.
Hajaambiwa baba kapata tatizo gani, kaanza kulia.
kaanza kulia, hajakaa kidogo.
Kasimangwa kidogo kabadilika, tena mwenyewe nyamaza kakasirika yani.
Yaani yule
Yes, anasema baba nani ananiambia niende mimi clinic sijui nini.
Kwanza umeona mwenzake tukae analia, machozi yanamtoka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mwadaa analia, hamna chozi
yeye
Ananungunika.
hata.
Ya piga kelele tu.
Yeye tu ananungunika, baba we, sijui nini.
Anafikiria nauli ya kliniki ataitoa wapi?
hamna sini iliyonichekesha kama ile wameenda kumng'ata mtoto wa mtu, akaona sasa fujo imeanza, katokea mwadaa, we tukae hapa mambo yashaharibika, nirudishe nyuma.
Yeah. Kwanza ulivyosema hivyo unanikumbusha. Hapa kapatwa nini dada yetu pale? Kapigwa?
Ugomvi ni mwingi, haujawahi kuisha kwenye ile nyumba.
Yeah.
Na mzee Kikala kuanguka, limetokea jambo ambalo siku zote waga tunasemaga hapa kwamba huyu mzee akianguka, hao watoto watakuwaje?
Yeah. Yeah.
Ndio tayari wameshachanganyikiwa.
Wataishije?
Hii sini ya hapa na hii ni ile aliyopigwa na mwenda wazimu amekaa kwenye kiti, tukae akamkimbia, na hii ni hiyo.
Alivyokuwa anaenda kliniki Tukae akamwacha.
Ndio hii. Walikuwa
Alimcharaza.
Alimtandika sasa.
wanaenda kwenye msikitini nadhani ndio wakakutana naye, si ndio?
Yeye alisema anaenda kliniki akapaka na makeup na lipstick nyekundu.
Na kavaa na kipindi kikubwa.
Kipini hicho, maana sio kipini eleni.
Mama alinifanya nikachukia kipindi changu kaanza kujagaa kipindi.
Mwadawa mdomo hapa, lakini kujikwamua hawezi.
Yeah.
Basi alipigwa akakazana na mdomo, yala we.
Nisamee. Nasema he.
Na yule Abdul akimtembeza yule.
Yaani na shida ya ile familia wanavyoondoka wanambeba vizuri kama tagi.
Wanapendana.
Akiwashinda huko
Wanavo
Wanapendana.
wanambwaga
Wanakimbia wanamwacha.
Mimi ninachokipenda wanapendana.
wale yani ya.
Wanagombana ila wanapendana.
Yaani ikitokea tatizo wewe ukaingia ukamchokoza mmoja kuna ile familia
kwa njia yao special.
Yeah.
wanakuvaa wote.
Yeah, kabisa.
Yeah. Yaani ugomvi wao ukiuona waachie. Kwanza hata ugomvi wao wenyewe wakigombana ukiingilia tu wanakuacha, wanaacha ugomvi wao na kuvaa wewe.
Basi. Wanakuvaa wewe wote.
Yeah.
Lakini pia ukiachana na hivyo, hivi siku wakijua yule mama ni mchawi itakuwaje?
Mchao.
Kwani hawajui kwamba yule mamao ni mchawi?
Bado wanahisi tu.
Wao wanahisi na
Wanahisi.
Wanahisi Mpaka walipomwona Kizuka akasema umetuletea mchawi mwingine tena mnatuongezea.
wanamsema, lakini hawajapata ushahidi.
Hawajapata ushahidi. Yaani unajua kuna ile tu unahisi kama huyu
Hawana ushahidi.
Yaani
itakuwa ni mchawi.
Na mimi nadhani
wanalopoka, yani hawana bado ya.
Sasa ndio ujue.
ushahidi siku Tabu akiongea.
Ai.
Ya, yule mtoto bubu yule ambaye kamtia ububu yule ya.
Na kingine kwamba wanakwambia usianzishe ugomvi, ukamwambia wewe fulani nitakukomesha. Sasa pale wanajua vile walikuwa wanagombania mpaka, katika mpaka ule wale waliokuwa wanagombea mpaka ndo wamemloga babao.
Hiyo nyumba.
Umeona?
Lakini kumbe sio.
Watadhani vile kumbe yumo mule mule wanaye.
Kumbe uchawi uko mle mle ndani.
Kuna mtu anasema maneno maneno hayo usipende kutamka tamka ovyo ovyo ya. Sababu unaweza ukatamka ya hujui kesho ya mtu au baadaye ya mtu.
Kabisa, kwa sababu huwezi kujua.
Unaweza ukaongea kitu kibaya afu mtu kweli akaenda mbele akafanya jambo baya na mtu mwingine ukaonekana kama wewe ndo kisababishi.
Yule yule aliyenifanyia, kumbe mtu kapitia.
Kumbe sio. Lakini bwana twende mbele turudi nyuma.
Kombolela.
Mama yangu alishakuniambia kuzaa si kupata.
Mr.
Ile familia ndo ina mzee pale kapata hasara.
Yule pale hawajapata. Ni hasara.
Hasara zipo kibao mule.
Lakini kumbukeni mtaani zipo zile
Of course.
Ni kweli.
familia zile zipo, yani wanachokifanya kipo mtaani.
Nyingi.
Kweli, kweli.
Kipo.
Ni kweli kabisa.
Okay. Hiyo ndio Kombolela. Na muda huu sasa naomba tuite hot scene nyingine ya vacation.
Kwenye jumba moja na mimi Kulwa Mtu Mbad. Milioni 5 ndani ya wiki. Uhakika yani.
Watoto wakishua milioni 5.
Yaani watoto wakishua ndani ya jumba moja na Kulwa Mtu Mbad milioni 5 ndani ya wiki. Uhakika yani.
Ana, wacha tumuulize kwanza Kulwa Mtu Mbad.
Yeah.
Kulwa Mtu Mbad, tuambie character, kwa sababu nadhani sisi tukakuona huyu ni mwizi, huyu ni hivi, lakini kumbe kuna chanzo, si ndio?
Naam.
Wameenda kununua suti, kwa kuna 200,000 kwenye gari.
Yeah.
Akachukua. Kulwa Mtu Mbadi ni mtu wa aina gani?
Mule ndani amewasechi
Tukufahamu vizuri.
Mimi mule naenda kama mtu wa usalama. Mtu wa usalama ya.
Usalama.
Yaani mule mimi naenda kuwafundisha watu kuhifadhi vitu vyao vizuri. Unajua watu wakishua wanaweka vitu vibaya vibaya.
Yaani unajua mimi nimekaa very serious namsikiliza. Kumbe ananiambia
Yaani watoto wakishua, wao hata ukienda sehemu za starehe watoto wakishua mara nyingi unakuta anaweka simu hapo, anaweka sijui pochi hapo, yani yuko yani anajiachia ya.
Ni kweli. Mimi mbona kama yaani tunachaga.
Kwa hiyo sisi mule nimeenda kuwafundisha wajue kuna maisha, muwe mnatumia akili
Wewe angalia.
Yeah.
mnapoweka mali zenu ya hivyo.
Kweli.
Lakini ukiachana na yote hayo mimi nafanya vile nina sababu zangu.
Yeah.
Ya, nina sababu kwa sababu familia yangu ndio inasababisha pia nafanya vile. Ukitaka kujua kwa nini, endelea kuifuatilia Vacation.
Familia yako. Kwa nini? Bana na nyinyi msijifanye kama mnala tuambie kidogo.
Lakini kidogo kitu
Kutoa siri sio
Nishawaambia
tumeshajua kwamba baba ana deni.
vizuri.
yeah. Deni mmejua, si maana mmejua deni. Kwa mshajua kabisa huyu Kulwa anafanya kwa sababu ya familia.
Kwa nini anaiba?
Sasa ukitaka kujua familia yangu iko vipi na kuna nini na nini na zile hela nikichukua waga zinaendaga wapi, endelea kuifuatilia Vacation.
Ndio.
Lakini mfano hai naye babake Kulwa yuko chuo au yupo sehemu ndo anasoma.
Jamani, leo mmetuacha na cliffhanger.
Baba anamuomba mtoto hela, anategemea nisiaibe.
Ni
Lazima aibe.
Sasa
kweli mtoto anasoma, hana kazi, hana biashara, unategemea atoe wapi?
Na wasiombe siku babangu aje kwenye jumba lile.
Atakuja.
Yaani nimesema tu wasiombe, ni siri yangu.
hiyo siri yako.
Mbona na nyinyi mnakuwa hivyo, simuongee tu tusikie.
Yani
Yaani
Unajua mimi hata nilivyokuwa naangalia TV hivi, labda naangalia tumeweka nini, tulikuwa tunaita video zamani. Unaangalia video, mtu mwingine anatokea. Basi hapo itatokea hivi, hapo itatokea. Mimi naambia tulia bwana, mimi nataka nione mwenyewe.
anakusimulia za mbele.
Sasa la ya uondo uangalie mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Usisimuliwe.
Sio usimuliwe.
Yeah.
Haya.
Yeah.
Tumetolewa knockout Ana. Tumejitahidi lakini imeshindikana.
Ila nataka nimwambie hivi Mama Nyabange, ipo siku mwanao nitamfurahisha.
Wewe endelea kuika kama mbwa vile vile.
Naambia kweli, ipo siku mwanao nitamfurahisha. Nyabange ananizoea sana, anapita sana kwenye njia zangu alafu ananinyima uhuru wangu fulani hivi.
Nyabange mwenyewe.
Lakini mbona unamuogopa hata hivyo?
Yaani unajua mimi ndio maana nimekwambia naenda kama mtu wa usalama. Sina mambo mengi. Natumia akili.
Mbwa wa Nyabange.
Kwa
Mbwa Nyabange.
Mbwa wa Nyabange.
nabwekesha mimi.
Nakamwambia kila nilipo mimi na wewe uwepo. Haya wika. Bweka bweka.
Bu bu.
Okay, so now naomba niite hot nyingine ya vacation.
Pam. Pam. Amka, mama amekuja.
Mama. Amka.
Nimeagiza iPad. Mama amekuja.
Mama! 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 Pamela wangu. Pamela. Hey, Pamela mwanangu. Hey, ndo umekuwa mrefu hivi mwanangu. Yaani urefu wa baba yako kabisa, kwisha kazi. Kasoro karangi ndo kwangu mimi. Hey, mwanangu, umekuwa mrembo. Umekuwa mrembo kabisa. Na sasa hivi umekuwa kama msungu. Hey, nini mama? Nyabange wangu, niambie mama. Nieleze shida zako mwanangu. Nyabange wangu, niambie mama. Ngwe joto. Kwani Pamela anaumwa?
Kuuliza mama anaumwa. Sasa mbona unalia? Mimi nakuuliza unalia mwanangu. Watoto wote wanaondoka juu. Kwani kosa langu ni lipi Pamela? Mbona umenitia aibu mama? Umenitia aibu Pamela. Mungu, kutoka kote kijijini nakupata mwanangu, leo unanitia aibu.
Mama, unaweza tukaja kukaa na sisi hapa.
Hapana.
Pole mama.
Kwa kweli naumia. Kawa kweli.
I know.
Unajua siku niliyoona naangalia hii tamthilia nikalia sana.
Pole pole. Tunakuona hata hapa unakuwa emotion ya kukataliwa.
Pole mama.
Pole sana.
Asante.
Yeah. So. Very sad.
Kwa sababu ukipata pisha yani ndio kweli mwanao umemzaa.
Afa nakukataa.
Anakukana kama Yuda Iskariot mara tatu.
Lakini si mlaumu, wakina Nyabange wako wengi sana mjue.
Yeah, ni kweli.
Wako wengi.
Wako wengi tunaishi nao.
Unajua hata siku nina shuti hii sini nililia mpaka nikakimbia.
Yeah.
JB akamwambia nendeni mkamchukue. Yaani nilijikuta tu nimezama. Mimi ni mgumu kulia lakini
Yaani ulitia huruma kwa kweli, yani hivyo yani. Mtumbadi, mbona kama kwa kitu tunataka kuongea?
Yeah. Nitaka niseme hivi.
Ni sahihi kwanza ukija binti kumkataa mlezi wako, mama yako,
Hata iwaje, si sahihi.
hata baba yako, kashakuwa mzazi wako.
Yaani ni mzazi tu, hata iwaje, huwezi kumkataa baba wala mama.
Yeah.
Yeah. Na hii inatokea kweli kwa sababu watu wengi wakitoka vijijini wanaacha familia, wanakuja huku kutafuta maisha. Wakishajipata ile sasa wana maisha mazuri, mzazi wake labda akatoka huko akaja kumtafuta akijua sehemu alipo. Wengi waga wanawakataa wazazi wao.
Yeah.
Yeah, yani anaona afu tena ubaya zaidi amkute yupo na wenzake. Yaani anaona mkubali mamangu huyu katoka kijijini tena mamake alikuja akafunga kuku hapa. Aona awe hapana.
Maskini.
Yeah.
Lakini mimi yani ni hata kipindi kilichopita nilikuwa nasema huyu mama ni ana upendo sana.
Kabisa, kabisa.
Ya, nilisema lakini ndio hivyo, which sasa tujui chanzo ni nini. Kwanza tunaanza tuambie character exactly ambayo umeicheza kwenye hiyo vacation. Tutakujua kama ni Mama Pamela. Yes. Tunataka kumfahamu Coleta.
Koleta.
Wa kwenye vacation.
Sasa Koleta wa vacation au wa mama Nyabange wa
Mama Nyabange sasa. Alafu tutakuja kumfahamu Coleta sasa.
Yeah.
Mimi bwana, kiukweli kwanza naweza nikamshukuru JB kwa kuniingiza katika hiyo sinema.
Yeah.
Maana tumeenda tukafanya usahili, tumefanya usahili pale. Nilichemka. Yaani sikuchemka, walipenda nilivyocheza, lakini alikuwa anatakiwa Mama Nyabange mweusi.
Ah.
Alikuwa anatakiwa Mama Nyabange mweusi. Mama Nyabange mweusi alitokea, lakini
Keta zikazidiana.
ikashindikana kidogo. Akatokea mwingine tena, tukawa tumeelekeana. Lakini nashangaa siku yetu kwanza roho yangu ilikuwa imesita. Nilivyoingia pale tumeona wale watu wa kina mama wa zamani wanaoshoot, nikasema hapa tunapita kweli? Hatuwezi kupita. Tukaondoka, tukafika getini, bwana sisi tuondokeni. Tumefika getini, mimi nikamwambia wenzangu roho yangu imesita, narudi ndani. Nimerudi kweli siku hiyo ndio tukawa tumechemka, wakapita wenzetu. Kesho yake nashangaa na mimi naitwa. Nikaenda tena, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu
Alafu ninachoshukuru nimetendea haki.
sana.
Mwenyewe naona kabisa nimetendea
Yaani hata kama nikwambie
No.
haki.
mama, yani hata kama hujazungumza, hayo ni maua yako na tunakupa maua yako. Hongera sana.
Asante, asante, asante.
Yes, yes, hongera sana.
Hizi clip zote zimeenda mjini sana.
Yes. Mjini na umetambulika vilivyo. Kwanza kwani Coleta hiyo ni kazi yake ngapi?
Nashukuru. Kwa tamthilia kuna zingine ambazo Azam ni mbili.
Ambazo zimeonekana hapa Azam. Ni mbili.
Ripoti Na hii vacation.
Kote kwa JB. JB mtu wa watu, mtu anabeba.
Tatu na chini ya carpet.
Aha.
Ya Blandina.
Nilikuwa nauza pombe kijijini. Mwanaeli kaja kama
Ah, oh yeah. Okay, hongera sana. Kwa tuko vizuri.
asante.
Eh?
Napenda sana. Yaani Azam sinema zetu
Mm.
Yeah.
hakika ni za kwetu.
Yes, hakika ni za kwetu na sisi tupo hapa kwa ajili ya kusupport waigizaji, producers, directors, yani wale wote ambao wapo kwenye hiyo sekta ya masuala ya yani masuala ya tamthilia, filamu, kila sehemu.
Yeah. Kabisa. Ya film. Yeah. Yeah.
Mm.
Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unaleta kitu ambacho kitakuwekea alama. Mfano, Mama Nyabange kaacha alama pale.
Yeah, kubwa sana.
Alama kubwa sana.
Yeah.
Na JB ni producer ama mwandaaji ambaye ana imani kubwa sana na watu ambao ndo mnaanza sana.
Sana. Unajua yule mtu kama umfahamu, unasema sijui hapa kama nitafanya naye kazi. Mimi nilivyoanza kushuti hii vacation, aliwaambia stop, mwenye tamthilia yake kaja sasa.
Mm.
Sasa lakini napenda nimshukuru na mtu wangu Madebe Lidai. Madebe Lidai kanifanya nionekane sana kazi nyingi.
Mm.
Nyingi mno, nyingi mno kani I say nisipomshukuru basi.
Itakuwa unasema,
Yeye kanifanya nijulikane Koleta ni nani.
Mm.
na ni bora hata wewe unajua namna kushukuru, wengine hawashukuru.
Hawakumbuki kabisa.
Madebe Lidai, kuna joka la kijiji, Mama Mwali, joka la kijiji kale likatikisa sana.
Yeah.
Mama Mwali kazi kibao.
Yes.
Kanifanya nijulikane na kanifanya mimi yani ni sijui mpaka nashindwa.
Safi sana. Ufanye vizuri zaidi.
Na kuna mwingine anaitwa Sadala Hashimu ndo aliyeniambia nenda kafanye usaili kwa JB wewe unapita.
Mm.
Hongera sana mama.
Sadala Hashimu.
Okay.
Okay, kuna kipi cha kumalizia hapo bwana Mtumbadi? Tukio lako lipi linafuata?
Tuende tukachangamke.
Tukio langu ambalo linafuata kwenye
Yeah, ambayo tukitikisa mimi na Anna tunasema, he, hivi uliona ile vacation Mtumbadi alichokifanya? Sababu sasa hivi kama kidogo umelegea legea.
tukio linalofuata? Hapana.
Yule dada yule kama anakupa kupa hela nini?
Yule Jojo.
Mm.
Jojo tu anajaribu kunifanya niwe sawa, lakini mimi sio sawa. Yaani vile ambavyo ananipa havikizi mahitaji yangu. Na mahitaji makubwa sana. Na wataendelea kuenjoy kwa sababu mpaka BIG mwenyewe nimemfurahisha. Wao waweke tu vitu vyao vizuri.
Okay.
Yeah, yani waweke vitu vyao vizuri kwa sababu sichekeshi. Kuna swala la hela. Yaani mimi siachi simu, siachi chochote.
Uchekeshi. Uko serious.
Yaani kitachokuwa mbele yangu najua hiki kinauzika Uswahilini, mimi naondoka nacho.
Unaondoka nacho.
Yeah.
Lakini sasa unatorokaje wenzako hawaruhusi kutoka?
Hapo ndo unapojiuliza. Na maana najiita mtu wa usalama. Utajiuliza natoka saa ngapi narudi saa ngapi? Yeah. Na mpepe naupata wapi?
Okay. Okay, sawa basi.